الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فلقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, na usieni pamoja na nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutba iliyopita tulizungumzia kuhusu al-asbabu allati tusqitu al-uqubata 'anil 'abdi fil akhirah, al-uquba allati sababuha adh-dhunub wal ma'asi. Tulizungumzia kuhusu sababu zinazomuondolea mja wa Allah adhabu siku ya Kiyama, adhabu ambayo sababu yake ni madhambi na maovu tunayoyafanya katika maisha hapa duniani. Tukazungumzia sababu ya kwanza, tukasema ni tajannubu shirki waluzumu tauhid, ni Muislamu na kulazimiana na tauhid. Sababu ya pili tukazungumzia tukasema ni kuwa at-taubatu wal istighfaru wal hadharu min al-bid'ah, ni Muislamu kukithirisha na kujitahidi kila wakati kuwa kufanya tauba na istighfar kwa madhambi ambayo hakuna aliyesalimika nayo, lakini hasa hasa kujitahadhari na bid'a, kwa sababu si rahisi mtu kuomba msamaha anapofanya bid'a, sababu huona kuwa amefanya sawa, kumbe ni makosa. Sababu ya tatu tukazungumzia kuhusu al-a'malu as-salihah, a'malu al-birri allati tu'malu lilmayyiti, ni yale matendo mema ambayo huwa yanafanywa kwa kuwafanyia ndugu zetu Waislamu waliofariki katika jamaa zetu na hata wasiokuwa jamaa zetu. Kwa tukazungumzia miongoni mwa mema ambayo Muislamu akiyafanya kumfanyia maiti anamuondolea maiti adhabu na mateso ni kumlipia deni. Lakini pia tukazungumzia kuhusu sadaka. Mtume akasema ya kuwa sadaka huzima madhambi kama vile maji huzima moto. Na hiyo ni kuwa mtu anapojitolea sadaka ile yeye binafsi ama hata anapomtolea ndugu yake na jamaa yake ambaye tayari ashafariki. Hapo ndio tulisimamia wiki iliyopita, na tukaahidi ya kuwa inshallah mada hii tutaendelea nayo wiki hii. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ambayo Muislamu pia akiyafanya inakuwa ni sababu ya kumpelekea jamaa yake ama ndugu yake Muislamu aliyekufa kusamehewa ni kumwombea. Sawa sawa, iwe ni ile dua ambayo anaiomba anapokuwa anamswalia katika swala ya janaza, ama dua atakayomwombea wakati wowote, bora awe ndugu yake huyo alikufa akiwa yeye ni Muislamu. Hadithi iliyopokewa na Imam Muslim an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ma min rajulin muslimin yamutu, hamna yeyote Muislamu mwanamme na hata mwanamke atakayekufa, Fayaqumu ala janazatihi, kisha katika janaza lake wakati wa kusaliwa wasimame 40 rajulan, wanaume 40, la yushrikuna billahi shay'an, ambao hawafanyi kumfanyia Allah shirki ya aina yoyote, kumaanisha kuwa ni Waislamu. Illa shafa'ahumullahu fihi, isipokuwa ile dua yao watakayomuombea yule maiti wanayemswalia, Allah subhanahu wa ta'ala atakubali dua ile na iwe sababu ya kumsamehe yule maiti. Kwa hakuna kitu muhimu kama dua. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema kutuambia sisi waumini, miongoni mwa sifa njema ambazo waumini wanazo, anasema walladhina jao min ba'dihim yaquluna rabbana, waliokuja baada ya wenzao wanasema rabbana, mola wetu, wanapokuwa naomba dua, rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, tusamee sisi na hata wasamee ndugu zetu waliotangulia katika imani. Kuonesha kuwa unapofanya hivyo huwa unakuwa sababu ya kujiondolea adhabu kwa kuwa umejiombea tauba na istighfar, lakini pia inakuwa sababu ya kumuondolea adhabu ndugu yako aliyefariki tayari. Sababu nyingine ambayo moja katika sababu za kumuondolea Muislamu adhabu siku ya Kiyama, almasaib, ni matatizo ambayo hutukumba sisi wanadamu katika maisha yetu ya ulimwengu, aina yote matatizo. Na kisha yale matatizo yanapokukumba ukawa ni mwenye kusubiri na kuridhika na qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kujua kuwa haungepatwa na huu msiba isipokuwa ni Allah alikupangia, na kisha utarajie malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari na Muslim, an Abi Hurairata wa Abi Sa'id radhiyallahu anhuma annahuma sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Hadithi hii imepokewa na masahaba wawili, Abu Huraira na Abu Sa'id. Wote wawili walimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema, ma yusibu almu'mina, hamna chochote kinachomsibu Muislamu min wasabin, kutokamana na maradhi ya kudumu yasiyopona, ama maumivu ya kudumu yasiyopona, ama taabu ya kudumu isiyopona, wala nasabin, ama Muislamu apatwe na taabu, lakini iwe ni taabu ya muda mfupi kisha kuondoka, ama hata muda mrefu lakini itaondoka. Wala saqamin, ama Muislamu apatwe na maradhi, lakini yawe ni maradhi ambayo kisha atamuondokea sawa sawa kwa muda mrefu au muda mfupi. Wala hazanin, wala Muislamu asipatwe na huzuni, huzuni kwa sababu ya kuhofia jambo ambalo anatarajia litokee, ana wasiwasi lisitokee, kwa akawa na huzuni. Ama kwa jambo ambalo anaogopea lisitokee, kwa akawa na wasiwasi kuwa lisije likatokea. Kwa ule wakati wa kuwa bado katika kipindi cha kuwa akili yako imeshughulishwa na jambo hilo na moyo wako una wasiwasi na jambo hilo, litakuwaje? Mtume anasema hata alhammi yahummuhu, mpaka hata ile hamu ambayo Muislamu anakuwa nayo kwa jambo fulani, vipi litakuwa jambo hilo, akawa hajui kitachotokea, lakini ana vile anavyotaka litokee. Mtume anasema katika riwaya nyingine, wala adha, wala maudhi ambayo maudhi hayo yatampata Muislamu kwa nafsi yake ama kwa mali yake ama kwa jamaa zake. Mtume akasema hatta shaukati yushaku biha, Hata ule mwiba anaodungwa nao Muislamu anapokuwa anatembea ama anafanya shughuli yake fulani ikawa amedungwa na mwiba, Mtume anasema illa kaffara Allahu bihi sayiati, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala umsamehe mja wake huyo madhambi yake. Kwa Muislamu anatakiwa ajue ya kuwa chochote kitakachokusibu katika maisha ya hapo ulimwenguni ni qadari ya Allah. Kwa linapokuwa ni jambo la kheri, mshukuru Allah, Allah atakuzidishia. Lakini linapokuwa ni msiba, basi atakiwa usubiri na kisha uridhike na qadar, kwa kuwa ni Allah ametaka jambo hili kufike ndio likakufika. Kisha tahtasib, tarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka itakuwa ni sababu ya Allah kukusamehe pamoja na thawabu utakazozipata. Miongoni mwa sababu zinazompelekea Muislamu kuondolewa adhabu siku ya Kiyama ni yale mema tunayoyafanya katika maisha ya kiulimwengu, mema ya aina yote, iwe ni ibada ama ni yale mazuri unayomfanyia mwanadamu ama kiumbe chochote, hata kama ni mnyama. Kwa hivyo swala, saumu, sadaka, zaka, hija na ibada zingine zote tunazozifanya, pamoja na yale mema tunayowafanyia ndugu zetu Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu na hata wanyama na viumbe vyote, basi huwa ni sababu ya sisi kusamehewa pia. Na kisa kizuri maarufu zaidi ni kisa cha yule aliyemnywesha mbwa maji. Alipompata mbwa ana kiu kiasi cha kuwa anakula matope kwa sababu ya kiu kile, akamnywesha maji. Mtume anasema kuwa akasamehewa madhambi yake kwa ajili tu ya kumnywesha maji yule mbwa. Wema huo. Masahaba akashangaa, akamuuliza Mtume, wa inna lana fil bahaimi ajrun, sisi pia tukifanyia wanyama mema tunapata malipo? Mtume akasema kila kiumbe ambacho kiko na uhai. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Quran aya ya 114 Surah Hud, Allah anasema wa aqimis salata, simamisha swala ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tarafai nahar, katika ncha mbili za siku. Na hapo Allah alikuwa anakusudia swala ya alfajiri na adhuhuri mpaka alasiri. Kisha wa tarafai nahar wa zulafan min al-layl, Allah anasema hivyo wa zulafan min al-layl. Na kisha pia usimamishe swala katika nyakati za usiku, akiwa anakusudia swala magharibi na isha ambayo ni kabla ya kuzama kwa jua na hata baada ya jua kuzama. Allah anasema innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika mema huondoa mabaya. Hakika mema tunayoyafanya katika ibada huwa ni sababu ya kufuta yale mabaya ambayo tumetangulia kuyafanya, madhambi tukayapata, maasi ambayo tumeyafanya. Na hata hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhajjul mabrur. Mtume akasema katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira ya kuwa man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq rajaa kayaumi waladatuhu ummuhu, atakayehiji kisha regee na hakufanya huko makosa ambayo hafai mwenye kuhiji kuyafanya, kama kufanya tendo la ndoa na mkewe ama kufanya makosa yote kwa mdomo wake, wala yafsuk, na pia hakufanya madhambi ya kumharibia hija. Kwa hivyo akarejea baada ya kuhiji ikiwa hija yake imekubaliwa. Mtume anasema mtu huyo atakuwa amefutiwa madhambi yake yote, atakuwa mfano wake ni kama mtoto siku ya kuzaliwa kwa madhambi, hana madhambi kabisa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akaambia Abu Dharr al-Ghifari kwa hadithi iliyopokewa na Imamu Tirmidhi na Imamu Ahmad ya kuwa ittaqillah.